Nasri, mambo vipi?
Ndio, Alhamdulillah, Safi kabisa.
Uko vizuri? Goli la Pacome jana dhidi ya Simba ambalo limewapa kombe la Ngao ya Jamii ni la namna gani?
Yanga
Baadhi ya watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wengine wakisema ni offside, wengine wakisema sio offside, wengine wakisema Pacome alicheza madhambi kwa beki wa Simba. Mtazamo wako ukoje kwenye goli la jana?
Sio offside, ni goli. Yeah, huo ndo mtazamo wangu. Yeah.
Na moment ya goli lile kwa upande wa Young Africans, namna ambavyo walikuwa wanapambana kupata matokeo pia.
Goli zuri, wamepambana zaidi ya wachezaji wa Simba. Nafikiri kuna wachezaji wa Simba ambao wangeweza kufanya jitihada ya kustop ile shambulizi, lakini walibaki kama watazamaji. Mfano, mtu akaangalia vizuri alipokuwa Max mpaka anaenda kukimbilia ule mpira, alikuwa amesimama na nani? Alikuwa amesimama na Kamara, Nabi Kamara, sio yule fullback wa Simba, na Max alianza kama winga. Kwa hiyo Nabi Kamara alitakiwa kukimbia na Max, lakini yeye akamwacha tu hivi, Max anakimbia peke yake. Kwa hiyo kama utake responsibility, kuna mchezaji wa upande wa upinzani anaonyesha jitihada, basi atakuwa hatua moja zaidi yako. Kwa hiyo kwa picture tu rahisi watu wakaangalia hapo, Max alikuwa yupo sambamba na Nabi, Max akaukimbilia mpira, Nabi akasimama, Max akaenda kusababisha kile ambacho kimesababishwa, goli likapatikana. Kwa hiyo ni goli halali, credit kwa wachezaji wa Yanga, wamepambana zaidi ya wachezaji wa Simba na jitihada zao zimezaa matunda, wamepata goli ambalo limewapa ngao.
Nini ambacho kinaendelea kubeba Young Africans anapokutana na Simba? Ni mara ya sita anapata matokeo ya ushindi.
Quality ya wachezaji, quality ndo kila kitu. Hauwezi ukaifunga timu moja mara sita mfululizo kwa kufluke. Ni quality. Yanga wamekuwa na ubora zaidi ya Simba, na ukitaka kushuhudia hilo, Simba wanaweza wakawa na mechi nzuri wakatengeneza nafasi nyingi, lakini bado wakakosa quality ya kutumia huo umiliki wa mchezo. Lakini inapotokea kwa Yanga dakika 10 15 tu hizo hizo wanaweza akazitumia vizuri na wakaitofautisha mechi. Kwa hiyo kilichowafanya Yanga wawatawale sana hivi Simba ni quality, na ndio maana wamewatawala kwa kuwafunga mara nyingi, lakini wamewatawala hata kwenye mafanikio yale in general. Wametoa ubingwa mara nne mfululizo wa ligi na FA. Kwa hiyo ni all about quality.
Kwa tathmini yako sasa, kile ambacho kimeonekana jana kwa upande wa Simba kinaweza kubadilika kwa msimu mzima endapo tu watachukua hatua mara baada ya mchezo wa jana, na ni mchezo ambao pengine unatoa taswira ya Simba msimu huu.
Sijajua, unajua kwenye msimu vinatokea vitu vingi sana, lakini kwa kuangalia tu ubora wa kikosi, Yanga bado anaonekana na kikosi bora kushinda Simba. Simba inawezekana kuna maeneo hata kulinganisha kwa msimu uliopita, msimu labda wamerudi nyuma kiasi fulani, kuna position msimu uliopita naamini walikuwa beta zaidi ya msimu huu. Mfano eneo la kiungo, kiungo cha Simba cha msimu uliopita kilikuwa bora kushinda cha msimu huu. Kuna profile na quality ambayo wanaikosa ambayo msimu uliopita walikuwa wanaipata kwa Ngoma. Ngoma alikuwa na through balls zake zile hatari sana, ama mipira yake mirefu kwenye channels mizuri sana, lakini kwa Kagoma na yule Keita Kante sio, huwezi kuipata hiyo. At least Kamara alivyoingia katikati kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya, lakini bado. Kwa hiyo Simba amekuwa na tatizo moja, wanatengeneza timu lakini kwa wakati huo huo wanabomoa pia timu. Kwa hiyo inakuwa unahisi kama wanapiga hatua moja lakini wanarudi mbili nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwafanyi wao ule ujenzi wao wa timu ukakamilika haraka. Mkiwa mnatengeneza timu, wale wachezaji ambao wapo kwenye huo wakati wa kutengeneza timu ambao ni bora, jitahidini kwa kadri ambavyo inawezekana kuwakumbatia, ili na wale ambao mtakaoongezea kwenye dirisha nyingine basi mpige hatua zaidi. Lakini kama kila siku mnatoa mnaingiza mnatoa, kila siku mtakuwa mnaonekana mnarudia tu kauli zile zile za kutengeneza timu.
Shukrani.